Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hata angejua angekimbia basi. Dadangu.
TV, nyuma yangu ni moja ya nyumba ambayo imepoteza ndugu na jamaa kwenye mafuriko ambayo yametokea huku Manyara, na hii nyumba tunaiona ni nyumba ambayo imepoteza ndugu sio chini ya mmoja. Tuko na moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye msiba huu, tutazungumza nao tujue hawa ambao wamepoteza maisha katika nyumba hii ni wangapi, lakini pia tufahamu chanzo kikuu walipata kuokolewa, wameonekana mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi wamepatwa maiti ngapi, na pia wangapi bado ni wazima. Habari yako kaka?
Salama.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Yasini Ali.
Yasini Ali, unatokea Manyara sehemu gani?
Jorodom.
Okay. Kwa hapa nyuma ambapo tunapatazama tumeona kuna watu ambao wanachimba makaburi, lakini pia kuna mkusanyiko wa watu mkubwa. Labda ungetuelezea kinachoendelea kwa sasa hivi ni nini?
Kwa sasa hivi ni shughuli za mazishi zinaendelea.
Shughuli za mazishi za watu wangapi?
Watu wawili, mama na mtoto wake mmoja, ila mmoja hajapatikana kwa mpaka sasa hivi.
Na kulikuwa kuna watu watatu ambao wamepoteza maisha na wawili wamepatikana, mmoja hakupatikana.
Ndio.
Okay. Nao walikuwa wanakaa sehemu gani hao ambao wamefariki hapa?
Huyu mama alikuwa anaishi amepangisha hapo kitongoji cha jirani tu hapo chini. Ndio maafa akamkuta kule, na hapa ndio kwa wazazi wake.
Okay. Mlipata nafasi labda ya kumshuhudia ama mlizungumza naye kabla maafa hajamkuta?
Hapana, tulikuta kwa wameshakufa wote.
Labda mlipata nafasi kabla ya ili janga la mafuriko kutokea, alikuja labda nyumbani akaongea na ndugu zake, baadaye akarudi nyumbani kwake?
Kwa siku hiyo kweli mimi ni kama jirani tu. Siwezi kujua kama alifika au hakufika, sintaweza kujua.
Na labda kwenye hili ambalo limetokea, unaweza kutuelezea kidogo nini ambacho hasa kimepelekea umauti wa huyu ambaye tumempoteza au ambao tumempoteza?
Ni palitokea tu mafuriko ambayo hatukujua hata alikotokea. Tumetoka tu huko mlimani asubuhi mida ya saa 12 hivi. Ndicho kikawa kimewakuta na wao maafa akawa yamewakuta.
Na wewe ulishuhudia mafuriko yakiwa yanatokea?
Kidogo mimi niliona tu kwamba tulikuja baada ya kutokea mafuriko sisi tukawa tumewafuata kwa nyuma, ndio tukakuta hili tukio limetokea.
Na baada ya kukuta tukio limetokea, ndio mlifahamu kwamba wale watu wa pale wote wamepoteza maisha, ama mligundua vipi kama hao watu ambao
Maana tulipofika anapoishi huyu dada ni nyumba nzima haipo, imeondoka kabisa. Ni nyumba nzima haipo.
Sawa sawa. Ndipo mkaanza kutafuta miili ama ilikuwaje?
Ndio tukaendelea kutafuta.
Na baada ya kutafuta,
Ndio tukawapata huko chini, bado ndio tumekuta mjini, ndio hivyo mpaka bado tunaendelea kutafuta na wengineo.
sawa sawa. Kwenye kitongoji hichi umesema kuna watu wangapi ambao wamepoteza maisha?
Kwenye kitongoji hichi chetu ni watu 13 nje na hawa ambao walifika kitongoji cha jirani ambaye ni wakozi walikuwa wamepangisha huko.
Kitongoji kizima kimepoteza watu 13.
Kwa waliokuwepo siku hiyo Ndio.
Sawa sawa. Na maiti ambazo zimepatikana zote 13 ama?
Kwa hapa kwetu tunapatikana kasoro mbili hazikupatikana. Kwa hiyo kwa kwetu siku hiyo ni mmoja tu ndio haikupatikana. Ila 12 zimepatikana.
Kwa maiti zote zimepatikana tukimtoa yule ambaye amepanga kitongoji cha chini huko.
Hapana, hata kwetu hapa pale tukuwepo kwetu katika zile 13 mmoja haikupatikana.
Kwa mpaka sasa hivi tunahesabia maiti mbili hazikupatikana tukimjumuisha na yule mama na watoto wake wawili.
Ndio.
Sawa sawa. Na mlipoenda kufukua, mlifukua kwenye miti ndio mkakuta miili yao ama
Ni kwamba tunatembea tu tunakufuata korongo, utakaowakuta ndio hivyo hivyo. Wengine tumekuta mjini, wengine wapi, ndio hivyo hivyo.
mwakuta mjini kabisa ambapo watu wanaishi, watu ni wengi?
Ni mjini, wengine njiani njiani kwenye korongo wamerushwa pembeni, ndio hivyo tunawakuta. Wengine wamebana na magogo, ndio hivyo.
Sasa poleni sana.
Asante.
Sasa serikali kwa hiki ambacho inafanya kuwasaidia kuchimba makaburi, kuwasaidia kuopoa ndugu zenu ambao wamepatwa na majanga, nini ambacho unaiambia serikali?
Sasa tunaendelea kuishukuru, tuna cha kuipa ila zaidi tu ya kuishukuru.
Kwani kuna nini hapa dadangu? Ni kweli.
Mtazamaji wa Mbengo TV, haya ni maeneo ambayo kulikuwa na makazi ya watu ambao wamepoteza maisha huku mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang. Hapa unapoona kulikuwa kuna baadhi ya nyumba za watu ambazo walikuwa wanaishi, lakini nyumba zote zimebebwa kutokana na kile ambacho kinachosemekana kuwa ni maji ya mafuriko ambayo yametoka kwenye mkondo wake yakafika huku. Na haya unayoyaona hapo ni magogo ambayo yamebebwa kutoka huko mlimani kuletwa huku mpaka hapa alipofikia. Haya magogo unayoona, haya magogo yameondoa nyumba za watu ambao zilikuwa ziko hapa, lakini haya magogo hayakuwa hapo kwa mujibu wa wenyeji wa hapa Katesh. Wanasema magogo yalikuwa ni miti ambayo ipo kule mlimani, lakini miti hiyo imetolewa kule mlimani na upepo na pamoja na hayo maji ambayo yamebebwa mpaka kufikia hatua kuletwa hapa. Mtazamaji, kama unavyoona ni magogo makubwa sana, lakini haya magogo yamechukua uhai wa watu wengi na nyumba za watu ambazo zilikuwa zinakaa hapa. Inabidi ujiulize mara mbili, kitu ambacho kimetokea hapa ni kitu gani? Magogo kweli yana uwezo wa kutolewa huko na maji kuletwa hapa? Tuko na dada hapa. Dada, hem tuelezee kidogo haya magogo ambayo tunayaona hapa.
Haya magogo, ndugu mtangazaji, yalikuwepo hayapo mahali hapa, yalikuwepo huko, yani hata sijui mimi yalivyokuwepo, yalikuwepo lakini milimani. Hapa palikuwepo ni wazi, lakini haya magogo unayeyaona hapa yameletwa na hilo tope la volkano.
Okay. Yani yametolewa huko milimani yameletwa hapa.
Yametolewa huko milimani na kuletwa mahali hapa.
Kwamba yalikuwa tu magogo yameshakatwa hayako pembeni, ama
Hapa hapana, yameng'olewa huko huko yalipokuwa yakaletwa mahali hapa. Yameng'olewa mlimani yakatolewa mahali hapa. Yakawekwa, yakahifadhiwa mahali hapa na hilo tope.
Kwamba ilikuwa ni miti, hayakuwa magogo. Yakaja kukatwa huko ndo yameletwa hapa.
Ndiyo ilikuwepo ni miti.
Okay.
Sawa.
Mtazamaji, kama unavyoona na ulivyomsikia dada bwana, haya magogo ambayo tumeyaona ilikuwa miti ambayo ilikuwa huko